Tuanze sura ya kwanza. Nitakusomea haya ya kwanza. Herina aliyasikiliza maneno ya mama yake huku ameinamisha uso wake uliojaa huzuni. Kwa mbali aliona machozi yaliyokuwa yanamlengalenga mamake machoni. Mamake alijaribu kuyaficha machozi hayo, lakini yalikataa kufichika. Yalianza kumtiririka njia nne nne, naye akawa anayapanguza kwa leso aliyokuwa amejifunga kiunoni. Herina alitaka kusema jambo ila ulimi wake ulisita. Aliyarudia maneno ya mama yake akilini mwake kana kwamba alitaka kuyaelewa vyema zaidi.
Mwanangu, Herina alisikia sauti ya mama yake tena. Usiyakaidi maneno tuliyoambiwa. Si kwamba hatutaki kuendelea na masomo yako, lakini uonavyo, hali yetu na mzee wako ndiyo hiyo. Tumejikuna tujipatapo hata kukamilisha masomo yako ya kiwango hiki. Sitamudu
Herina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Hakujua kilichomfanya mama yake kuamua kuridhia ombi la shangazi yake Dina. Mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tathmini ya kitaifa ya gredi ya 6. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isingeweza kutabirika. Kwa hivyo turudi haya ya kwanza. Nataka upigie mstari sentensi ya pili. Pale uso wake ulijaa huzuni. Pigia mstari. Uso wake ulijaa huzuni. Kwa hivyo wakati Herina anaambiwa kuwa hawezi kuendelea na masomo, si anakuwa na huzuni? Kwa sababu hawezi kuendelea na masomo. Pia jambo jingine ni mamake alijaribu kuyaficha machozi lakini yalikataa kufichika, si ndio? Kwa hivyo unasema kuwa pigia mstari kutiririka njia nne nne. Kwa hivyo pia mamake anafanya nini? Analia, anamsikitikia, si ndio? Kwa hivyo wakati tunazungumzia sababu ambayo tunazungumzia athari ya kutoendelea na masomo, athari ya mtoto kukatishwa masomo, si ndio? Anapokatishwa masomo, athari moja ambayo anapokatiziwa masomo, samahani. Athari moja ni yeye kufanya nini? Kujaa huzuni, si amejawa na huzuni. Pia ni mzazi wake kutiririkwa na nini? Na machozi. Haya. Pia andika pale sababu ya yeye kutoendelea na masomo. Mamake alimwambia sababu ni gani? Ni kwa sababu hawezi kumudu kukidhia mahitaji ya kujiunga katika shule ya bweni. Pigia mstari, sitamudu kukidhia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni. Sitamudu kukidhia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni. Ni sentensi ya 8. Sentensi ya 8 kutoka chini. Sentensi ya 8 kutoka chini. Sentensi ya 8 kutoka chini, sitamudu kukidhia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni. Kwa hivyo ndio maana alimwambia kuwa hataweza kumudu kumpa yale mahitaji yani hata kununua vitu ambavyo vinahitajika yeye kwenda wapi? Shule ya bweni, hata kulipa karo. Alafu kisha tumejikuna tujipatapo. Hiyo ni nini? Methali. Pigia. Tumejikuna tujipatapo. Haya ya pili sentensi ya 4. Haya ya pili sentensi ya 4, tumejikuna tujipatapo, hiyo ni methali. Haya, tuendelee. Mama, ninachelea kuwakosea heshima nyinyi wazee wangu, ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani.
Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira, mtoto mdogo kama mimi? Hata ubwabwa wa shingo haujanitoka? Hata kama ni ajira, kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi za ajira? Herina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni. Kwa hivyo pigia mstari, kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira, mtoto mdogo kama mimi? Sentensi hiyo yote. Kwa hivyo hiyo ni ajira ya watoto, si ndio? Huo ni amevunja haki ya watoto, si amempa hajakamilisha miaka 18, si ndio? Lakini Daina anataka kumuingiza wapi? Kwenye ajira. Kwa hivyo ni ajira ya watoto. Andika hapo kando, ajira ya watoto. Haya, pia pale kuna msemo ubwabwa wa shingo haujanitoka. Ina maana kuwa yeye ni mtoto, si ndio? Hajakomaa, ubwabwa wa shingo haujamtoka. Hiyo andika ni msemo. Ni haya hiyo ya pili sentensi ya 4. Haya hiyo ya pili sentensi ya 4. Wewe hujui haya? Unajua aya? Unajua sentensi? Na mbona upigi mstari? Kwa sababu iwapo hujui nitaweza kukuelekeza.